Tunabishana juu ya demokrasia yenyewe, tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema.
Eti leo Musiba anataka kujadiliwa kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi. Kisa nimewataja hao watu wao. Maana chama hiki mtu kama Kinana alikuwa atajwi, Rostam alikuwa atajwi, Edward Lowassa alikuwa atajwi, Bernard Membe alikuwa atajwi, wakina Makamba alikuwa watajwi. Wao ni wakina nani?
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo. Kama ilivyo ada na desturi, Simon Mzwanda kutokea hapa jijini London nchini Uingereza. Nimekuja mbele ya luninga yako usiku huu na lengo kubwa ni baada ya kupata taarifa zilizohusiana na wazee wastaafu kuandika barua iliyotaka Bwana Cyprian Musiba kuitwa kwenye vikao vya CCM. Sasa mimi nimepata tabu kidogo na nikasema lazima nizungumze na Watanzania. Lakini kwa nini nataka nizungumze na Watanzania? Habari ya viini macho hivi inatakiwa kufika wakati tuvikatae wazi wazi. Kwa sababu mimi nilijiuliza maswali katika ule waraka wanauliza nani anayemtuma Musiba. Nataka niwaambie ibara ya 18, ibara ya 18 inampa mamlaka Musiba ya kufanya hayo anayoyafanya. Kwa hiyo wanaotaka kujua nani yuko nyuma ya Musiba ni ibara ya 18. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, nauliza swali wa Tanzania, hapa tuko tuelewane. Ninauliza swali ambalo ninauliza ni kwamba je, vikao vya CCM ni mahakama? Jibu, vile vikao vya CCM si mahakama. Barua iliyoandikwa imepelekwa kule ili ikafanye nini? Unapomwandikia barua, unapowaandikia barua CCM waendeshe vikao, maana yake ni kwamba unatafuta nguvu ya kucompromise issue. Sasa hapa unapomwandikia barua Mheshimiwa Rais, hali unajua Mheshimiwa Rais yeye si mahakama na unajua umechafuliwa. Hasa unasubiri nini kwenda katika viunga vya mahakama? Peleka vielelezo ulivyo navyo. Halafu hapo ndio sasa utajua kile kinachozungumzwa dhidi yako ni kweli ama si kweli. Huwezi ukatupelekea taarifa ama ukaomba chama kisimame kwa kuvaa kofia ya mahakama kwa kuamua mambo yenu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Tulitakiwa tukae tuungane katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi kubwa anayoifanya, kutembelea magereza, kutembelea mahospitali, kutembelea meli zile, kuangalia miradi inaendaje. Lakini sisi baada ya kukaa pamoja kwamba ni wastaafu, tulitakiwa tutumie wakati wetu pia kuwasaidia Watanzania walio wengi. Lakini upande wa pili nataka Watanzania mjue haya mambo kuna wakati yalikuwa hayapo. Uthubutu walionao Musiba kuna kipindi ulikuwa haupo. Mpaka unaona Musiba anajaribu kufanya anachokifanya ni kwa sababu hakuna mtu anaishi juu ya sheria chini ya utawala wa serikali ya awamu ya tano. Lakini awamu zote zilizopita nyuma tuliyashuhudia haya. Ukisema utagongewa mlango, utakwenda utapelekwa pasipojulikana, ama utafungwa, utapotea maisha. Tumeyashuhudia haya hasa kwa sisi watu maskini.
Lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna.
Ndugu zangu, tumeyashuhudia haya mangapi? Watu wamesingiziwa kesi mara ngapi? Kisa tu wamesema ukweli. Sasa hivi uhuru unaompa jeuri Musiba, ibara ya 18, uhuru unaompa jeuri Musiba, hakuna mtu anayetembea juu ya sheria kama ilivyozoeleka hapo mwanzo. Ifahamike, maisha ya mazoea sasa nyakati zake zimepita.
Kwa hiyo hakuna tena kumwogopa mtu, ila tutaogopa utawala wa sheria, tutaheshimu utawala wa sheria. Ndiyo hali inayotakiwa iwepo, na tunaomba Mungu atusaidie baada ya Magufuli, basi atupatie mtu mwingine mwenye kufanya kazi hizi kama ambavyo anazofanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tunayo awamu ya tano. Yapo mambo mengi ya kimsingi, na nyinyi mashahidi. Nchi yetu tuliteleza, tulifanya mambo mengi hayapendezi, na haya ndio msuguano. Wenzetu tuliosoma nchi za kikomunisti wanasema LUSO, ama law of unit of struggle opposite, msuguano wa fikra ama msuguano wa mambo ndio inazaa product nzuri. Pasipokuwa na msuguano, pana mashaka ya kufika safari mnayokwenda. Lakini ule msuguano ambao ukiwa ni positive, msuguano sio msuguano tu watu wanataka kuleta vurugu, ule msuguano wa fikra, watu wanatoa, huyu anatoa fikra hii, anatoa fikra, mnajenga nchi, nchi inakwenda. Sasa hii tupo awamu ya tano, yapo mambo mengi ambayo yamefanyika katika awamu zote nne hizi, lakini baya kubwa na ambayo ndio ugonjwa katika Afrika ama nchi zinazoendelea ama tunaitwa mwenyewe dunia ya tatu. Baada ya kupata uhuru wa bendera, kulikuwa na ile serikali za kwanza zile hapa, ila ama kipindi cha kina Mwalimu, unakuta kina Mwalimu, akina Nkrumah, akina Nasa, akina Modibo Keita, akina Sekou Toure, wale ile rejimu yao ile ipo ni unique. Ukitazama wale walikuwa kweli wana uchungu wa ukoloni, wanajua madhara ya ukoloni. Kwa hiyo walikuwa wana uchungu kukomboa wananchi wao, lakini nchi zilikuwa chini sana, elimu hakuna. Maanake wakoloni kitu cha kwanza walichofanya ni kudumaisha watu kifikra.